Waambia wanakutolea kisu, na ukienda kwa mwenyekiti ukimwambia kero hiyo, anakwambia hivi kwamba hata sisi kero ni hizo hizo, hata huko kwetu kuna Masai.
Wanakaribishwa na viongozi wetu. Sisi tunauawa, sisi walala hoi. Anapigwa ngumi ya mgongo wale wanatawala, na ukiwasema wasema sisi mbona tumekaribishwa. Mnakaribishwaje bila kuita wananchi ili muangalie, jamani kuna wageni wanakuja tuwafanyeje? Tunaharibiwa mazao yetu sisi walala hoi.
Kila siku sisi mashamba ng'ombe zinaingia kila siku. Sasa tunauliza hawa wanaowaingiza hawa Wamasai humu ni wakina nani? Basi ya sisi wanakijiji kuambiwa hatuitwi tuwajadili hawa watu wanaingia kiholela.
Niwatake wale wote wenye tabia ya kuwakaribisha wageni wasiowajua walikotoka waache, ili tuepushe migogoro ya wafugaji na wakulima. Mgeni amekujia kwako, anataka ardhi mahala pa kuweka mifugo, mwambie mwelekeze kwenye serikali ya mtaa. Rai yangu nyingine kwa wafugaji, jaribuni kuheshimiana, heshimuni mazao ya mkulima, na wewe mkulima heshimu mifugo ya mfugaji. Pale ambapo mifugo imeingia shambani kwako, usichukue hatua mkononi ukakata mifugo.
Wafugaji huwa wanavamia, hili ni kweli, wanakuwa wanavamia, na wakati mwingine kweli huwa wanavunja mpaka wigo, lakini hatua tunazozichukua baada ya mkulima kuleta taarifa, basi lazima bwana shamba aende akafanye tathmini, na mwisho wa siku sheria zingine zinafuata.